Tembea taratibu, usitembee kwa kukimbia ama usikimbie kwa kuruka, sawa?
Ndio.
Ukivuka tembea taratibu, sio kukimbia, tembea taratibu, sawa? Kwa hiyo watoto tunawapenda, sawa?
Kwa majina naitwa Lutfia Faisali Hamisi, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Mwelei. Tunashukuru jeshi la polisi kwa kutuletea vifaa vya usalama wa barabarani, kwa sababu kabla ya vifaa hivyo wanafunzi walikuwa wanapata ajali sana, lakini baada ya kuleta vifaa hivyo tunaepusha ajali za barabarani, vifo na hata gharama za kwenda hospitali. Tunashukuru sana jeshi la polisi. Tunawatakia kazi njema na tunaahidi kushirikiana nao. Kwa majina naitwa Shabani Ismail Shabani, nasoma shule ya msingi Mwelei darasa sita A. Nashukuru jeshi la polisi kwa kuletea vifaa vya kusimamisha vyombo vya usafiri, kwa sababu kabla havijaletwa kulikuwa na changamoto mbalimbali za watu kugongwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na pia tunamshukuru Rais wetu kwa kutupatia vyombo vya kuongozea barabarani, kuvusha wanafunzi. Kwa kusema tu kiujumla, nashukuru sana, nitashirikiana nao.
Kwa majina mimi naitwa Latifa Kazeze, ndio mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Kingo. Mimi kama mwenyekiti wa chama kwa kweli nashukuru sana jeshi la polisi kwa uamuzi wao kuja kutoa elimu kwa watoto wetu jinsi ya kuvuka hizi barabara. Tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa sababu hii barabara imekuwa na changamoto kubwa, na ukizingatia hii barabara iko karibu na shule yetu na watoto hapa wengine ni bado wadogo, lakini tunawashukuru kwa kuja kutoa hiyo elimu, na kama mnavyoona kuna bamsi, lakini vile vile huwa kuna wakati wanajitolea wanakuja kuwavusha watoto wetu. Tunawashukuru sana.
Wao kama watoto tunafahamu kwamba tunazo shule nyingi ambazo ziko pembezoni na barabara zetu. Kwa hiyo vibao hivi ni makusudi kabisa kuwasaidia wao wenyewe wakati ambapo pengine askari hawapo, waweze kuvitumia kwa ajili ya kuvuka maeneo ambayo kama eneo hili ambapo kuna zebra, kiasi kwamba waweze kuvuka salama. Kwa hiyo swala la kibao hiki kama kinavyoonyesha kwamba mtoto huyu ama mwanafunzi huyu anapokionyesha namna hii kwa watumiaji wa barabara wenye vyombo vya moto, wanapaswa wasimame. Unaelewana? Kwa hiyo watoto hawa watapita sasa katikati hapo, kwa sababu kutakuwa na mwingine yuko upande wa pili kule, naye vile vile atakuwa amesimamisha magari yanayoelekea hivi, na huyu anasimamisha magari yanayoelekea huku. Lakini katika usimamishaji wao sasa ni kwamba huyu akisema simama na wakule naye anasema simama. Kwa hiyo vyote vitaonyesha kusimama. Kwa hiyo watumiaji wa vyombo vya moto ambao tunajua wapo wapanda pikipiki, panda baskeli pamoja na madereva wa magari, wanatakiwa sasa watii maelekezo ya vibao hivi kusimama. Pale ambapo watageuza namna hii, ina maana wanaruhusiwa sasa kuendelea na safari zao, na si vinginevyo. Asiwepo awaya yoyote kuto kutii hizi alama. Ni alama sahihi kabisa ambazo wanatakiwa wazitii. Hizi ni alama za amri. Hii ni amri. Amri kwa maana ni kutii maelekezo yanayotolewa. Simama, simama, nenda, nenda. Kituo ama stendi ya Msamvu ambapo tukiendelea na uelimishaji wa madereva lakini pamoja na makundi mengine. Sasa labda kuna mambo machache ambayo tumekuwa tukijionea katika vyombo hivi vya moto na hususan magari ya abiria, kwamba kuna baadhi ya madereva ambao wamekuwa wakibeba mikaa na kuweka kwenye mabuti yao ama kubeba mizigo katika vyombo vingine ambavyo kimsingi kwamba unapobeba mikaa ambayo huna uhakika kabisa kwamba unaipitia, kwa sababu tambueni kwamba Kuna watu ambao wanachoma mikaa, wanaibua mingine ina moto bado, huwezi kujua. Kadri inavyoenda ilikuwa hata kama haijazima sana, inaweza ikachukua moto ama ikawaka zaidi, na matokeo yake moto ama vyombo vya moto hivi vinaungua kutokana na wengine kubeba mikaa. Kwa hiyo sasa sisi kama kikosi cha usalama barabarani kupitia kitengo hiki tunawakumbusha wamiliki pamoja na madereva kwamba swala la kubeba mikaa kwenye vyombo vyao ama vitu vya hatari ambavyo kama milipuko wanaibeba njiani,